Wakishiriki katika zoezi la kuchangia damu kwa wakazi wa wilaya ya Kaskazini B, ikiwa na lengo la kuchangia benki ya damu ambayo imekuwa na upungufu kufuatia kuwepo na idadi kubwa ya wahitaji. Katibu wa Jumuiya ya Kuchangia Damu Zanzibar ndugu Ramadhan Hamadi Mbarawa na makamu mwenyekiti wa taasisi ya G1 ndugu Ramadhan Ali wamesema tatizo la upungufu wa damu litapatiwa ufumbuzi. Taasisi ya kiserikali inayojishughulisha na huduma za kijamii G1 kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini B imeendesha zoezi la kuchangia damu kwa wakazi wa wilaya ya Kaskazini B ikiwa na lengo la kuchangia benki ya damu ambayo imekuwa na upungufu kufuatia kuwepo na idadi kubwa ya wahitaji.
Mahitaji yetu ya damu kwa mwezi mmoja ni chupa 1250, lakini kutokana na watu wamo katika swaumu, huwa kwa mwezi wa Ramadhani tunapata si chini ya chupa 600. Ina maana zaidi ya nusu hatuzipati, lakini wagonjwa wanaendelea kuwepo hospitali, ajali zinazidi kuongezeka. Ikifika kipindi kile cha futari, ukija pale Mnazi Mmoja, hizo ajali manake ni mara mbili ya siku za kawaida. Sasa mwaka jana tulipata shida. Kipindi cha Ramadhani kufika mwezi 20 tulikuwa hatuna damu hata chupa moja hospitali, lakini wagonjwa, wazazi wanaendelea kuwepo.
Kipindi cha Ramadhani kinakuwa kuna upungufu sana wa damu hospitalini kwetu Zanzibar. Kwa hivyo hicho ndio kilichotufanya tukaamua kushirikiana na mkuu wa wilaya Kaskazini B ili kuhamasisha wananchi waje wajitokeze kwa wingi kuhakikisha maana tunapata damu ya kutosha kwa kukidhi kipindi cha Ramadhani.
Baada ya kushiriki zoezi hilo ambalo linatarajiwa kufanyika katika wilaya za Unguja, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B ndugu Rajab Ali Rajab amewataka wakazi na wananchi kuitumia vyema fursa hiyo kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine.
Yule ambaye mwenye sifa ya kutoa damu, tujitokeze kwa wingi tuweze kuchangia damu ambayo itatusaidia sisi pamoja na familia zetu.
Baadhi ya waliochangia damu zoezi hilo wamefarijika kwa kuwa ni miongoni mwa washiriki waliookoa maisha ya wengine na kutambua afya zao kiujumla.
Anajihisi mimi naweza, kwa hiyo anaweza kufika kwenye zoezi hili na linaendelea vizuri, liko vizuri huu, kwa sababu unapata kujua afya yako.
Natoa wito kwa wananchi wenzangu wajitahidi kufika katika zoezi hili, ambao wale hawajapata nafasi kufika sasa hivi, japo muda mwingine wajaribu kufika.
Zoezi hilo limeendeshwa na taasisi ya kiserikali inayojishughulisha na huduma za kijamii G1 kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini B. Kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Fatma Bakari.